Coach, kwanza hongera kwa performance nzuri.
Asante, nilikuambia tangu jana lakini na sikubahatisha nilichokisema kwa sababu nimeona Yanga ni wazuri, hatuwezi kuwadharau, klabu nzuri na performance nzuri, lakini nilikuwa nimejidetermine kwa sababu naweza kutoa challenge kwa Yanga na nikiprove nikawaambia wananchi waje Chamazi kuja kuona football. Wote waliotoka wamefurahi au hujafurahi?
Tumefurahi.
Umefurahi, basi.
Coach, labda unaweza kutuambia kwa kiujumla mchezo ulikuwaje?
Kwa kweli performance ilikuwa ni nzuri. Tutofautishe vitu viwili. Fitness ya bara wachezaji wa mainland iko vizuri kuliko kwetu sisi. Kwa sababu ndio sisi nafika mahala unajua hapa patoshi, lakini bara kila ukienda endelevu unaona. Kwa hiyo hilo haina kwa Tanzania haina doubt. Performance za timu za bara ziko vizuri kuliko za kwetu Zanzibar. Ndio cha kitu kwa kimechoongoza. Tunasema level of fitness yao iko vizuri kuliko ya kwetu. Lakini kwenye football tumeona tumeridhika. Kila mmoja kutoka Chamazi ile kwa furaha.
Tuliona kocha Cedric Kaze alianza na mfumo wa kisasa wa 4-3-3, lakini baadaye kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda akabadilisha akaja na mfumo wa 4-4-2.
Ndio. Ndio. Yeah.
Wewe ulibaki kwenye mfumo wako wa 4-3-3. Hukuona kuna sababu ya kubadilisha mfumo?
Sikuona kwa sababu kadri unavyokwenda mimi nimewapa majukumu midfield zangu hususan za pembeni ambazo wao waende tumeka kwenye mtego, wakiona kiu nisije kushambulia haraka. Kwa hiyo ni kesi sina haja, ningebadilisha mfumo ningechanganya wachezaji wangu. Kwa hiyo ni kesi twende na mfumo ule ule kwa sababu soka letu si ni maintain zaidi, kumiliki zaidi mpira na kwenda kwa haraka kushambulia.
Kocha, ulikuwa unaonekana katika eneo lako la defending lina kama matatizo.
Yeah.
Nini shida, na kama umeona shida nini unakwenda kukifanya ili uwe vizuri zaidi?
Tatizo naweza kusema ni tension tu ya game kwa sababu Yanga club kubwa, level ya Yanga sio level ya Mafunzo, ni hicho. Na mchezaji mpira kikawaida tension kwa dakika 5. Nimejaribu kwenye kuja dressing room kuwafahamisha tukacheze without train, without tension, lakini tatizo binadamu kwa mwingine hawezi. Kwa hiyo hiyo tu nimekuja labda hofu usalama Mayele, lakini wachezaji wa kawaida sana. Kwa sababu nimeshukuru kama hata wao huyo Mayele yule Bangala amekuja ameniambia mwalimu na good team na timu nzuri. Na hicho ndio nikisubiri mimi nikisikie kwa professional player. Yule anatoka nje ya Tanzania lakini kaona namna gani kuna vipaji Tanzania.
Kutokana sasa na mchezo huu mwalimu, labda nini ambacho unawashauri wachezaji haswa hawa ambao wako Zanzibar?
Kwa kweli lengo kama mimi mwalimu, mchango wangu mkubwa kisha upcoming na wainua na kuwaleta juu. Hao tena wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza wote kwa wachezaji wangu mimi. Lakini tunazokosa sisi kwetu si exposure ya kutosha. Hatuna exposure kubwa. Mpira sasa tunahitaji, unajua tunahitaji fedha. Tunajaribu, serikali imejaribu kupigania kutuletea PBZ lakini bado haijatosha. Ili wacheze vizuri hawa sio na tension yoyote. Hasa na tension na maisha. Unafikiri mlai kama Yanga, Simba wanacheza hawana tension kwa sababu tayari wako kwenye level ya kutengeneza maisha. Ni hicho tu ambacho kinatuangusha kwa kwetu.
Wakati mnacheza huu mchezo, japokuwa Yanga wao ndio walikuwa wenyeji wa huu mchezo wa kirafiki waliwalika nyinyi, lakini na nyinyi wakati mnakuja kucheza huu mchezo mlikuwa mna malengo yenu. Ni kwa kiasi gani ametimia?
Kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kubwa lengo langu kubwa wachezaji wangu ni kwamba tuende tukadetermine, tukaoneshe kama sisi tunaweza kucheza mpira. Na nashukuru thanks wale waliokuwepo, mazingira wameyaona ya kutengenezewa, lakini performance yetu ilikuwa kubwa. Kilichoniangusha leo kwa kweli ni tension ndio wachezaji wangu, lakini hakuwa na kingine chochote. Yeah.
Mchezaji wako Ahmed ni mmoja kati ya wachezaji ambao leo amezungumziwa sana. Nilikuwa nimekaa juu jukwani kule, wakawa anasema mchezaji jezi namba 8 anaweza sana mpira. Mwalimu, vipi unamshauri huyu Ahmed ili career yake azidi kufanya vizuri zaidi?
Katika kitu ambacho namtengeneza Ahmed mwenyewe anajua. Natenga muda maalum wa kuzungumza naye tu kwa sababu hichi kipaji. Naweza kusema midfield zote za Yanga kazisumbua leo mtu mmoja. Kwa hiyo kwetu kuna kitu kimoja nikwambie, wewe ushaishi Zanzibar. Football nachukua just Simba tukuweka kama ni hii ni yangu career kama ni kazi. Sasa hicho ni psychology kuwageuza wachezaji wetu kama mchezo wa mpira sasa hivi imekuwa ni ajira rasmi. Nasikia anachukua milioni 200, milioni 300. Sasa kwetu hicho bado kwa sababu mazingira ya Zanzibar ndio hivyo. Just mimi nacheza ni enjoy, lakini sichezi kama nifanye career, lakini atupata exposure. Labda klabu nyingine imemtaka ndo atasema kumbe kweli anazungumza mwalimu. Na kila siku sasa jamani yangu nakwambia wachezaji wajitahidi kucheza mpira kwa sababu sasa hivi maisha mpira umekuwa ni ajira. Kwa hiyo Ahmed, wengine zaidi ya Ahmed hakucheza vizuri, lakini huyu mimi mwenyewe namuita fundi. Wewe mpe mpira sasa na kwa watu watatu atakantoa atakupita na ataondoka.
Labda katika wapinzani Yanga Sports Club, kitu ambacho umekiona leo, ni mchezaji gani ambaye amekuvutia sana unasema yes?
Leo kuna mchezaji alivaa jezi namba 4 mwisho alikuwa captain. Yule ndo Bangala.
Yani Kibangala.
Yule ndo alikuwa akiniharibu. Kwa sababu yeye ndo alikuwa akipata mpira anacheza, sababu mfumo aliocheza Yanga midfield unajua kutusifu mpira alafu attack midfield zinakwenda. Sasa yeye alikuwa ndio key ya pale. Nimejaribu kuwapa maelekezo wachezaji wangu wacheze naye, lakini tunarudi pale pale kwenye level of fitness. Timu zetu za Zanzibar na bara vitu tofauti.
Katika goli la pili ilionekana kama kuna makosa yalionekana pale kwa kipa. Wewe mwalimu umeliona, na kama unaizungumziaje ile moment?
Lile kosa kwa sababu mchezaji wa mpira pamoja na kuwa mnacheza, lakini mawasiliano kitu muhimu. Pale ni miss ni communication tu pale. Kwa sababu ni goli jepesi kabisa. Ni wamekosa mawasiliano. Kwa So goalkeeper just kuambia ingeambia tuondoshe moja moja clear, ingeondosha, lakini wamekosa mawasiliano. Goalkeeper anataka kuondoka nao, kumbe mchezaji wa Yanga katega na kafunga goli.
Baada ya mchezo huu sasa nini kinafuata kwa Mafunzo katika ligi kuu kule ya Zanzibar?
Kwa kweli sisi tarehe mosi kesho kutwa tunacheza ligi yetu, and then ligi yetu inasimama kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yeah.
Kwa washabiki zenu Mafunzo mnawaambia nini?
Niliahidi tangu jana kama wapenzi wa Mafunzo na wanachama wa Mafunzo wanajua klabu yao level leo ilivyo. Hawakuwa na tension na mechi. Hili tukio hili walijua, walikuwa zaidi ya hili wanalitambua. Lakini ndio bahati naweza kusema kwa mchezo mpira tunasimama kwa yetu, wenzetu tumetangulia kupata magoli 3-2. Lakini nashukuru ujumbe umefika kwa Tanzania nzima. Kila Mtanzania anayetazama mpira akaona Mafunzo ni klabu ya level gani.
Mwalimu, katika magoli ya leo, nasema magoli 5 katika mchezo wa leo. Yanga 3, ya nyinyi Mafunzo 2. Lipi lilikuwa goli bora? Lipi lilikuwa goli bora sana kwako?
Goli la kwanza alifunga Medi. Goli alifunga Medi. La kwanza ndo goal fantastic. I can't believe, sikuamini mimi kadi yes kaidanganya defense na goalkeeper wake. Goli zuri kwangu. Goli la dhahabu kwa kweli leo.
Shukrani sana coach.
Asante sana, shukuru.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.